Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika masala tulisema kunuti ndani ya swala katika madhhabu ya Imamu Shafi'i inasuniwa kwenye sehemu tatu: kila swala ya alfajiri baada ya rukuu ya rakaa ya pili, na kila swala rakaa ya witri ya mwisho katika baada ya nusu ya Ramadhani, na ya tatu ni kwa ajili ya matukio yoyote yanayopatikana yafaa kuleta kunuti. Na tukaeleza hadithi ambayo kwamba Anas bin Malik ameipokea kuzungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma zala yaqunutu hatta yaqunutu fil fajri hatta faraqa dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta kunuti mpaka kufa kwake, alikuwa yeye aleta kunuti. Na kunuti yenyewe ni hini iliyopokewa kutokamana na Sayyidina al-Hasan. Kuna riwaya ya Sayyidina al-Hasan bin Ali bin Abi Talib aliyoipokea An-Nasai na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo, nayo ni Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait. Hii mpaka hapa ndiyo dua, ibakiao si dua, ni thanaa yaitwa. Hii kunuti inayosoma alfajiri, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Haya maneno matano ndiyo dua. Yabakieo si dua, yaitwa thana, ni sifa tu kumsifu Mwenyezi Mungu. Innaka taqdi wala yuqda alayka. Lakini utasikia lau ukisema innaka taqdi wala yuqda alayka, watu sema amin. Hajaomba, ameelezea kazi ya Mungu kwamba wewe innaka taqdi, wewe hukumu wala huhukumiwi. Innahu la yadhillu man walait. Kwa ufupi tukufasirie hii dua, utaona ni wapi kuna maombi na ni wapi si maombi. Wakati unaposema Allahumma hdina fi man hadait, e Mola tuongoze katika wale ambao wewe umewaongoza na sisi tuongoze. Sasa cha ajabu kuwa wewe watu sema amin, wewe kimya, umeshiba na kuongozwa, hutaki. Au wewe wakataa kwenda kuswali msikiti kwa ajili wao huomba kunuti. Afadhali yule ambaye kwamba asema mimi siswali kule kwa sababu hawaombi. Lakini kinyume cha kushangaza ni kuwa wewe hutaki kuswali msikiti fulani. Kwa nini? Kwambia wale huomba kunuti, wale huleta dhikri baada ya swala, la ilaha illallah. Yani kama wafanya machafu, maanake lugha yako ni kama wafanya machafu. Mtu aleta dhikri baada ya swala, mtu aleta kunuti ndani ya swala, huyo wa kumkimbia, huyo wa kumshikilia. Sasa Allahumma hdina, e Mola tuongoze. Na hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kupata hidaya. Umeona katika Suratul Fatiha twasemaje? Ihdina siratal, ombi ni hilo tu, ihdina siratal mustaqim, ndio ombi kubwa. Sasa na kwenye kunuti Mtume akamfundisha Sayyidina Al-Hasan mwanzo sema Allahumma hdina fi man hadait, kisha waafina, tuafu na balaa. Kuafu yani kuondolewa, kuondoshewa, kuepushwa, kuwekwa kando na matatizo na balaa na majanga na madhambi na maasia. Fi man afaita, kwa wale ulioafu. Kisha watawallana, tusimamie mambo yetu.
Haya, mtu kukataa kutosema amin, wamwambia Mungu tawallana wa man yatawalla Allaha wa rasulahu, kumtawalisha Mungu mambo yako. Waweza kumwambia ya Rabbi, mimi nataka mambo yangu niyasimamie wewe. Kuna watu mambo yao simamiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawallana fi man tawalla, tutawalishe mambo yetu, tusimamie mambo yetu kama wale ambao kwamba wewe umewasimamia mambo yao, na wewe mambo yako yakisimamiwa na Mwenyezi Mungu, khalas. Una uoga gani wewe? Una kichwa gani wewe? Una matatizo gani wewe? Ehe. Wabarik lana fima a'tait. Ya Rabbi, kile utakachokuwa umetupa tubarikie. Ya salam. Ndugu yangu, hakuna shani si upate. Shani ni kile unachokipata ubarikiwe. Usiangalie umepata kiasi gani, angalia umebarikiwa kiasi gani, kwa sababu baraka ya Mwenyezi Mungu la nihaya. Mwanafunzi siku moja alimuuliza shekhe, akamwambia shekhe, ni nini maana ya baraka? Kubarikiwa ni vipi? Asema kubarikiwa ni mfano wa jibwa na mbuzi. Wale majibwa huzaa wingi sana. Jibwa waweza kuzaa mpaka watoto 10 na hawatindwi. Jibwa huzaa wingi na hawatindwi. Mbuzi huzaa mmoja, wawili na hutindwa kila siku. Ni mbuzi wangapi kwa siku hutindwa? Lakini wewe tembea uangalie mbuzi na jibwa, wengi ni nani? Wewe uzaliwa sana lakini huna baraka. Hatujui wale mbwa upotea wapi. Mbwa huzaa. Mbwa aweza kuzaa kwa kadiri ya matiti. Unajua matiti? Wabarao ita mawele. Maziwa. Sisi huita matiti, maziwa ni yale ya kunwa. Haya yaliyoko kifuani wankulwa matiti au mabubu au mafendra. Maziwa ni yale ya kunwa au ya kupikia chai. Yakiwa kifuani ule mmoja alinena katika kitu cha kushangaza ni kumuona mwanamke hunwa chai kavu na kifuani na maziwa. Sasa kuna mtu hunwa chai ya maziwa yake mwenyewe. Sasa mbwa huzaa wanyama, huzaa watoto wengi, lakini waangalie si wengi kushinda mbuzi. Na mbuzi huzaa watoto kidogo na huchinjwa kila siku. Wewe hapa Mombasa tu utindwa mbuzi wanga, nenda Kikuani hivi sasa utawapata. Wala hujasikia kuna ukame wa mbuzi, hakuna mbuzi siku hizi hakuna. Bateli. Sasa hii ndo baraka Mungu kukubarikia. Hata ukatumia vipi wewe bado zipo. Hii ndo baraka. Yaani hata ukaamua kumaliza hazimaliziki. Na kitu kikiwa kikubarikia hujui kimetoka vipi, hujui umetumia vipi, na hubabaika nacho. Mungu akiwa kuna watu Mungu amewapa umri mdogo lakini wamefanya mambo mengi. Kuna na watu wamekaa maisha umri mwingi lakini hawana lolote. Ukiuliza fulani bwana, yule ankufa na 120 bwana, ehe, alifanya lipi? Hana hata moja. Sasa Mungu akikubarikia waweza kukaa kwenye uongozi wewe mwezi mmoja lakini ukafanya mingi. Naweza kukaa kwenye uongozi miaka 30 lakini huonekani ulilofanya. Mathalan sisi, niwape tena mfano, sisi hapa Kenya mpaka leo kuanzia tupate uhuru, sisi wa pwani huku twatamani kujua lipi twaweza kujivunia na serikali na uhuru huu tulioupata. Miaka mingapi kuanzia uhuru? Karibia 60, ha? Karibia 60 miaka. Lakini lipi? Na yaweza ikaja serikali kaka mwezi mmoja tu watu wote akasema sasa tumepata serikali. Kwa hiyo hata urafiki huambiwa rafiki, usiangalie urafiki mmekaa siku ngapi. Kuna mtu aweza kukaa naye miaka mingi lakini usikumbuke lake hata moja. Kuna na mtu aweza kupambana naye saa moja tu ukamkumbuka maisha yako nzima. Bwana, katika maisha yangu kuna mtu mmoja bwana siwezi kumsahau. Kwani umekaa naye siku ngapi? Tukutana tena, tukutana hapa paka Kisauni tu, lakini yule jamaa bwana aliniambia maneno umri wake mimi sitomsahau.
Sasa hii ndio kubarikiwa. Usiangalie ni muda gani, angalia ni jambo gani. Ha? Wabarik lana fima atit, tubarikie katika kila unachokutupa. Na ndio kaona wanaoa huombewa dua ya baraka, barakallahu lakuma wa alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna.